Shente yebebe korobosi. Tunaingia kwenye maombi yetu tena, ikiwa ni siku ya 13 ya maombi yetu ya kujitoa mbele za Bwana. Haleluya. Riba shanta ya bakorobosi. Ombi letu la kwanza tunaenda kuombea taifa la Tanzania. Tutasimamia kitabu cha Zaburi 2 mstari wa 8. Neno la Bwana linasema, uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa milki yako. Uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa milki yako. Watu wa Mungu, tumepewa assignment hapa, tumeambiwa kwamba tumuombe Mungu, na tunaenda kuomba jioni ya leo mbele za Mungu kuiombea taifa letu la Tanzania. Unaenda kuomba hivi mbele za Mungu wetu. Baba, katika jina la Yesu, inuka na ulisaidie kanisa la Tanzania liweze kugusa watu wanaolizunguka na kuwafanya wawe wako, wapate kumiliki miisho ya dunia, wapate kumiliki miisho ya dunia. Hebu tuende mbele za Mungu tukaombe sasa. Mungu amesema tumuombe. Tumuombe, anatarajia kusikia mtu anayeomba jioni ya leo. Tumuombe Mungu ili atupe mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa milki yako. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, Mungu wa Israeli, tunakushukuru kwa ajili ya muda huu tena. Asante kwa ajili ya wakati huu, e Bwana. Baba, sawa sana neno lako Mungu wa mbinguni uliosema tukuombe, e Bwana. Umesema tukuite Mungu wa mbinguni. Rabasheta yekenda rebekoro. Tunakuja kwa ajili ya kuiombea nchi yetu ya Tanzania katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ribo shanda ya bakarabaseke. Baba, rikarabasheta yekenda rebekorobosi. Tunakuomba jioni ya leo Bwana, tunakuomba jioni ya leo Mungu wa mbinguni. Baba, rikarabasheta yekerebekoria. Inuka e Bwana, rikaribabo sakanda baba korobosi. Ribosheta yekenda rebekarabasika. Rakarabasokora baba koroboseke. Yente yebekorobosi karababakaya. Baba, liguse kanisa la Tanzania Bwana, waguse watu wa Tanzania Mungu wa mbinguni. Baba, rikarabasheta yekendele bekoria. Rabasheta yekendele bebekorobosi. Rikasaka yata ya bakorobobo. Rakaseka yata ya bebekarabasika. Rikaseka yata ya bekorobo. Baba, umesema utatupa kumiliki misho ya dunia e Bwana. Tupe kumiliki kanisa la Tanzania Bwana. Tupe kumiliki kanisa la Tanzania Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Tupe kumiliki e Bwana. Tupe kumiliki e Mungu. Tupe kumiliki Jehova kanisa la Tanzania Bwana majeshi. Ribasaka yata ya bakorobobo. Baba, lifanye kanisa la Tanzania liwe lango la wokovu kwa watu wengi e Bwana. Taifa la Tanzania Mungu likawe lango la wokovu katika jina la Yesu. Ribosheta yekenda bebe korobosika. Baba, taifa la Tanzania likawe lango la wokovu e Bwana, likawe lango la wokovu Mungu, likawe lango la wokovu Jehova. Rekeseke yeta yebe korobosika. Baba, umesema tukuombe, tukuombe e Mungu, utatupa Bwana mataifa kuwa urithi wetu katika jina la Yesu, na misho ya dunia kuwa miliki yetu e Bwana. Jioni ya leo Mungu wa mbinguni, jioni ya leo Bwana majeshi, tunaombea taifa la Tanzania, tunaombea kanisa la Tanzania Bwana katika jina la Yesu. Baba, kanisa la Tanzania likawe lango Bwana, likawe lango Mungu. Kanisa la Tanzania Mungu wa mbinguni, Baba, likawe lango la wokovu, likawe lango la wokovu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Taifa la Tanzania e Bwana likawe lango la wokovu Bwana. Rabashete yekerebebekoro rikasaka yata ya bakorobosi. Rabashete yekenderebebe karabasaka yanta ya bakorobosi karabashaya rikandara bakorobosika robo shekeyeteye rakandara bakorobosika rabashete yekenderebebe karabasi rabashete yebekorobosika. Lipe kumiliki Bwana, lipe kumiliki misho ya dunia, lipe kumiliki Bwana kanisa la Tanzania, lipe kumiliki e Bwana, lipe kumiliki e Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tupe kwa lango Bwana, lango la wokovu, lango la wokovu e Mungu. Orikara baba sakayata rekeseke yeta yebekorobosi, ambalo litavuta wengi kuja kwako, ambalo litavuta wengi kuja kwako kanisa la Tanzania e Bwana. Roko sakayata yabakorobosika ribo shanda baba karabaseke ratara baba koroboseke yata yebekorobosi rabasheta yebebekarabasika. Waguse wa Tanzania Mungu wa mbinguni, waguse wa Tanzania Bwana majeshi. Robo shanda baba korobosika, waguse wa Tanzania Bwana Ili waje kwako Mungu, waje kwako e Bwana, waje kwako Jehova, maana umesema utawapa kumiliki misho ya dunia katika jina la Yesu. Robo shendele bebe karabasika. Taifa la Tanzania e Bwana, liguse taifa la Tanzania, liguse taifa la Tanzania e Mungu. Roko saka yata ya bakorobo, reke seke yata ya bekarabasaka, reke seke yata ya bebe korobo, rika saka yata ya baba karabasika. Baba, katika jina la Yesu, kama kuna kitu tunaomba e Bwana, tunaomba kanisa la Tanzania likawe lango la wokovu, likawe lango la wokovu e Mungu, ambalo litavuta wengi Bwana kuja kwako Baba. Mataifa mengine e Mungu wa mbinguni yatavutwa kuja kwako Jehova. Rebeshendele bebe korobosa yenta ya bekorobo bosirikasaka yenta ya bakorobo sirikasaka yata ya reke sende bebe korobosika ribobobo shanda bakarabaseke yanta ya bakorobo sikarabaka yekere bebe korobosika. Baba, taifa la Tanzania Bwana, kanisa la Tanzania Mungu, kanisa la Tanzania Bwana, lifanye kwa lango Bwana, lifanye kwa lango la wokovu la kuweza kuvuta watu wengi Bwana kuja kwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rikarababa koroboseke yanta ya bakarabaseke yete yete ya bebe korobosika yanta ya bakorobosaka rekeseke yete ya bekorobo rikasaka yata ya bakorobosika rikoseke yete ya bebe karabasi rakarababa korobobo rekeseke yete ya bebeko rikandara baba karabaseke. Kanisa la Tanzania Bwana, lipe kumiliki Bwana, lipe kumiliki Mungu, lipe kumiliki Bwana, lipe kumiliki Bwana, lifanye kwa lango, lifanye kwa lango la wokovu. Robo sekende bekaya reke sanda bakorobosika, ambalo Mungu wa mbinguni litavuta wengi kuja kwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mataifa wengine Baba, mataifa mengine Mungu wa mbinguni likawavuta mataifa mengine Bwana. Rabaseke yete yekende bekorobobo. Kanisa la Tanzania likawe mfano Bwana, likawe mfano Mungu wa mbinguni Baba. Likarabakorobosika, likawe lango Bwana majeshi, likawe lango Mungu wa mbinguni la kuweza kuwavuta wengi kuja kwako Bwana, liwavute wengi Bwana kuja kwako Mungu katika jina la Yesu. Tupe kumiliki Bwana, tupe kumiliki Mungu wa mbinguni hadi misho ya dunia Bwana, katika jina la Yesu. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu kanisa la Tanzania utalipa kumiliki Baba, utalipa kumiliki Mungu wa mbinguni, utalipa kumiliki Mungu na misho ya dunia. Tunakutukuza Mungu wa rehema, litawavuta wengi Bwana, na wengi watakuja kwako, na wengi watakuja kwako, mataifa mengine yatakuja kwako, mataifa mengine yatakujua wewe kupitia kanisa la Tanzania, mataifa wengi watakujua wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakushukuru wewe Mungu, asante Mtakatifu wa Israeli. Libarikiwe lihimidiwe jina lako, maana ni wewe unayetenda. Libarikiwe lihimidiwe jina lako Bwana. Tunaingia ombi letu la pili, tutasimamia kitabu cha Nyakati wa Pili 7:14. Neno la Bwana linasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Rikarabashete yekenderebekorobosi. Hapa tunaenda kumwombea rais wetu wa Tanzania na wabunge na madiwani wote. Hebu tukaombe mbele za Mungu, tukamwombea rais wetu na wabunge na madiwani, ili Mungu aweze kuinua kizazi cha uzazi ambao watatuwezesha kama nchi kuvuka kutoka nchi maskini kwenda nchi iliyoendelea katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, rikarabakorobobosekende. Baba, tunakuja mbele zako Bwana, tunakuja mbele zako Mfalme. Umesema Baba katika neno lako, ikiwa watu wangu wataliita jina langu, rikarababakorobosika, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, robo shedebebe karabasika, wakijinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso, rikasika yata ya bakoria, na kuziacha njia zao mbaya, wewe Mungu kutoka mbinguni utasikia, utatusamehe Bwana dhambi zetu na kuiponya nchi yetu Bwana. Baba, tunakuja mbele zako, tunamleta rais wetu mbele zako Bwana majeshi, tunawaleta wabunge Mungu, tunawaleta madiwani Mungu wa rehema, wape moyo wa kujinyenyekesha mbele zako Mungu. Arikarababasaka yata ya robo shendebebe karabasika rikasaka yata ya bakorobosika, ili Mungu aweze kuisaidia nchi ya Tanzania.
Baba, kutoka katika nchi maskini hata kwenda kwenye nchi ambayo endelevu, katika jina la Yesu.
Yes Lord. Sakabobobo. Rima karemekende. Yes Lord.
Robo shanda baba korobosika rika saka yata ya rabasheta yekerebe koria rokoseke yeta yekerebe bekarabasa yanta ya bakorobobo rekeseke yeta yeke yanta ya bakarabaseke. Baba, katika jina la Yesu, ribo shanda baba karabasika, viongozi wetu Bwana wape moyo kushuka na kunyenyekea mbele zako na kuona wao pasipo wewe hawawezi chochote Bwana. Robo shanda baba karabasika, na kuwasaidia Watanzania Mungu wa mbinguni kupitia vitega uchumi ambavyo tunavyo katika taifa la Tanzania, katika jina la Yesu.
Yes Lord. Baba, yes Lord. Tunaomba e Bwana tupate uchaguzi kwenye uchaguzi e Bwana.
Waitoe Tanzania Bwana kutoka kwenye nchi maskini kwenda kwenye nchi inayoendelea katika jina la Yesu, maana umetubariki na vitu vingi Bwana.
Tunaomba e Bwana kama rokose mando robo seke rikabababo rokoseke mama rikabababando ribababa.
Wape hekima viongozi wetu Mungu, wape hekima, wape maarifa, wape kujua, wape kushuka mbele zako Baba, wape kujinyenyekesha mbele zako, watafute uso wako e Bwana.
Yes Lord, yes Lord. Rimakabababa. Tunaomba e Bwana kwa ajili ya uchaguzi Bwana, tupate rais, tupate na wabunge, tupate na madiwani kwa jina la Yesu.
Rikarabaseke yete yebekoria randarabakoro bobosika yete yebekerebebesaka yete yebakoro bosidi rikasika yete yebakoro rekeseke yete yebekaya naikarababaseke yete yonta yababakarabaseke rabashete yekerebeko robo shanta yababakarabasi rakasaka yata yabakoro rikasika yata yabakarabasika.
Bwana ambao Mungu atatuvusha tena miaka 5 kwa jina la Yesu. Rakomoko seka mandoro Baba, uchaguzi Bwana wa rais Bwana na wabunge kwa jina la Yesu na madiwani ambao watatuvusha kwa jina la Yesu.
Viongozi wetu Bwana, viongozi wetu Mungu, wakaisaidia taifa la Tanzania e Bwana, wakaisaidia taifa la Tanzania Mungu wa mbinguni.
Seke ramakamama rokoseka ramakoshaka ramakandeseke ribabobobo sheke mamakando ramakoshaka ribabakandoremeke.
Robo shanda baba karabaseke yanta ya bakoro bobosika la babakaya rikasika yata la babakoro bosika rakasaka yata ya bakoro bosi rikasaka yata ya bakoro bobosaya na ikarababakoro bosika roko saka yata ya rekeseke yata ya bekoria riko saka yata ya bakoro.
Baba, tunaomba Bwana uchaguzi Bwana, uchaguzi Bwana, uchaguzi Jehova, uchaguzi Yesu, uchaguzi wa rais, uchaguzi wa bunge Baba, kwa jina la Yesu.
Baba, kupitia rasilimali Bwana za nchi yetu ya Mungu, robo bobo bobo shata ya bakaya rinda la babakaza karabakorobosika.
Rakamamama. Yes Lord, tekimaka uchaguzi ule, uchaguzi wa kwa mwaka huu Bwana, tupate Bwana viongozi, tupate viongozi kwa jina la Yesu.
Wasaidie viongozi Mungu, wasaidie viongozi Bwana, wasaidie viongozi Bwana kuitoa nchi yetu ya Tanzania kwenye nchi, kutoka nchi maskini kwenda nchi inayoendelea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Rokobobo sekimakanda rokosekiriki ramamamaka rokoseke rambabaka
Oh ribobobo saya randa la bakorobosika, wape moyo wa hofu, wape moyo wa hofu Mungu, wa hofu mbele zako, wa hofu mbele zako Bwana.
yandelebe katika jina la Yesu. E Bwana, takabobo sekima mama. Yes Lord. Bwana, tunaomba patie Bwana viongozi Bwana ambao uliweza wataweza Bwana kutuvusha vizuri.
Wajue ni kazi waliopewa na wewe, kuna siku wataulizwa. Rika saka yata ya bakorobo yeke sekenda lebekarabaseke rabashete yebekorobosika.
Bwana, viongozi wenye hofu, Baba, viongozi watakaochaguliwa Bwana, wawe ni viongozi Baba watatusaidia Bwana Baba, katika jina la Yesu wataendelea kutusaidia Baba kuanzia mwaka huu mpaka 2025.
Wape hofu mbele zako wanapoifanya hii kazi ya Bwana, wanapoifanya kazi Mungu ya kuwaongoza Watanzania kutoka kwenye nchi maskini kwenda kwenye nchi tajiri katika jina la Yesu. Robo shantarabakorobosika rika tarabakorobosika rebe shenterebekorobosaya rika seke yete yebekorobo.
Bwana, tunaomba katika jina la Yesu uchaguzi Bwana wa mwaka huu tupatie Bwana viongozi Bwana watumishi, patie viongozi Baba wenye hofu, viongozi wachaji, viongozi wasio wa rushwa.
Wape kunyenyekea mbele zako, wape kushuka e Mungu, wape kushuka Bwana, wape moyo wa kutetemeka. Robo santarabakarabasika rika saka yata yabakorobo, maana ni wewe uliyewapa hii kazi katika jina la Yesu.
Baba, tunaomba viongozi kwa damu ya Yesu.
Hawajajiweka wao Bwana. Rekeseke yete yebekoria rekende bekarabaseke riboshete yebekorobosi katika jina la Yesu Kristo.
Roboko shikiyanda rokoseke mama rokobobobo remandareleme shakabobobobo remandoromo sikimako rikoshaka rimarabaseke rimakabababo kwa jina la Yesu.
Tunakutukuza e Mungu, asante Bwana, maana viongozi wetu wa taifa letu la Tanzania Baba utawapa moyo kushuka na kunyenyekea mbele zako rabashete yekendelebe na kukutanguliza wewe kwamba wewe ndio mwanzo wa kila kitu, kwamba wewe ndio uliyewapa hii kazi, na siku moja wataulizwa Bwana majeshi.
Yes Lord. Shakabobo sikimamaka rokoshaka robobobo. Baba, ule uchaguzi ule Bwana tusaidie Bwana, pate viongozi sawa sawa.
Riko saka yata yabakaya rebeshente yebebekorobosi.
Rokosheke mandokose makandoremeke mama.
Ninalibariki na kulimidi jina lako. Pokea sifa e Bwana, libarikiwe jina lako mtakatifu wa Israeli. Tunakushukuru Mungu wetu, maana Baba utaenda kuwasaidia viongozi wetu, utaenda kuwasaidia viongozi wetu Bwana katika jina la Yesu Kristo. Rikasaka yata yabakoroboseke yanta yabakorobobosi rikasaka.
Tunaenda kuomba ombi namba 2, naomba kwa ajili ya mwili wa Kristo. Andiko nanga nasimamia katika kitabu cha Yeremia ile sura ya 3 mstari wa 15. Tunaenda kuomba ombi la pili, mwili wa Kristo. Yeremia 3:15. Neno la Mungu linasema, naam, mstari wa 15. Yeremia 3:15 anasema, naam, nitawapa ninyi wachungaji wampendezayo moyo wangu, watakaolisha kwa maarifa na ufahamu. Tunaenda kumwambia Bwana ya kwamba kupitia andiko hili ya kwamba ainue wachungaji au watumishi Tanzania watakaoweza Kuilisha kundi la Bwana maarifa na ufahamu katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe ni Mungu keti juu na limidi jina lako katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndio unaijua watumishi wako. Tunaomba kwa ajili ya mwili wa Kristo ya kwamba Mungu, kanisa la Tanzania Bwana, tenda kuwainua wachungaji wengi watakayeweza kubeba maarifa, watumishi Tanzania watakayeweza kulisha watu wako katika jina la Yesu Kristo. Nalitukuza jina lako jioni ya leo. Tunakuja kama kanisa, tunakuja kama wana maombi katika maombi ya siku 21 Bwana. Nasogea katika kiti cha enzi tukisema Bwana, tuinulie watumishi katika Tanzania, katika kanisa letu, katika nchi hii ya Tanzania, pande zote, watumishi watakayeweza Bwana wora kapate seteke, watakayeweza kulisha na kubeba maono, waweza kulisha watu wako maarifa, waweza kusalisha watumishi rika papa wenye mzigo rika rabo sete rika pate sete rika pasete, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo tunaachia damu ya Yesu katika pande zote katika nchi hii, katika mwili wa Kristo, katika kanisa la Tanzania. Mungu, Mungu, wewe ni Mungu uketie katika kiti cha enzi. Mungu uliyesema kwa kinywa Yeremia, tunainua wachungaji, tunaenda kuwainua kutoka magharibi, kaskazini, katika nchi yetu, katika jina la Yesu Kristo. Tunaachia damu ya Yesu makapa tesete, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo tunaachilia. Inua wachungaji, inua watumishi katika nchi ya Tanzania Bwana, wachungaji wenye mzigo, wachungaji wenye maarifa, wachungaji rakapasete watakaoweza kutumikia kusudi lako kwa jina la Yesu Kristo katika nchi ya Tanzania, pande zote, magharibi, kaskazini, tunaachilia damu ya Yesu rikapa resete katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Inua Bwana, inua Bwana, wewe ndio mwenye nguvu, wewe ndio mweza yote Bwana. Rakapa resete ribo shandarabaseke ribo shandarababaseke, wainue Bwana wewe rabaseke. Inua wachungaji, inua wachungaji wenye mzigo, inua wachungaji wenye maarifa katika nchi hii. Rakapapa ribo sandarabaseke ribo shandarababaseke harakababaseke ribo shandarababaseke. Inua Bwana watumishi watakayekuwa na mzigo woka Baba, waliojaa hekima, waliojaa maarifa, waliojaa busara katika nchi ya Tanzania kwa jina la Yesu Kristo, katika mwili huu wa Kristo, katika mwili huu Bwana, inua wachungaji Bwana, inua watumishi Bwana katika nchi ya Tanzania, wow, watakayeweza kupendeza Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Inua kutoka magharibi, inua kutoka kaskazini, inua kutoka mashariki katika mwili wa Kristo, ili moyo wako Bwana iweze kupendeka, ili moyo wako Bwana iweze kupendeka kwa jina la Yesu Kristo. Tuweze kuipenda moyo wako rakapapasete kupitia damu ya Yesu, kupitia maarifa. Mungu utaenda kuwainua, maana wewe ni Mungu unaizalisha watumishi wa kweli rakapapa kupitia mwili huu wa Kristo, kupitia maombi haya, kupitia maombi haya wazaliwa watumishi kutoka pande zote katika nchi ya Tanzania rakabosete rikabosete riko shandaraboseke kwa jina la Yesu Kristo. Watumishi ambaye Bwana watakuwa na kusudi, watumishi ambaye Bwana, wachungaji ambayo watakuwa na maarifa rakapapa na fahamu ya kiungu ndani yao katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Inua Bwana, inua Bwana, inua Bwana, inua Bwana, inua Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Inua kutoka magharibi, kutoka kaskazini, wainue Jehova, wainue rakapapa Tanzania Bwana, rakapapa, umetupa nchi nzuri Mungu, nenda katunulie sasa watumishi rakapasete rikabashete rikabosata ribo shakarabose ribo shanaraboseke ribo saka roshetekebo rikabasete lakapotosatia. Inua Bwana rakaposete, wainue Jehova, wainue kutoka magharibi, kaskazini, mashariki, rikaposete, ili mwili wako iweze Mungu, iweze kuifurahia Bwana utukufu wa jina lako rikapapa, kupitia maarifa, kupitia Bwana hekima, kupitia malisho mazuri, kupitia ufahamu wa kiungu. Mungu taenda kuachilia katika mwili wa Kristo kupitia watumishi wako rakapapa rikabosete rikabosete likapatesete kwa jina la Yesu Kristo rikabo shandarababaseke.
Katika jina la Yesu Kristo. Rikabo sandarababasheke. Achilia Bwana, achilia Bwana majeshi, achilia Bwana. Wewe ndio kiongozi wetu Bwana, wewe ndio kila kitu Jehova. Achilia Bwana, achilia Bwana, kupitia mwili huu wa Kristo, kupitia mwili huu wa Kristo, kupitia mwili huu Bwana, tena kuona matunda, tena kuona watumishi wanyenyekevu, tena kuona watumishi ambayo rikabasete rikabashanda watakuwa na maarifa rikaboshanda, ambayo Bwana watakuwa na mizigo ya kuweza kuwalisha watu wako katika jina la Yesu. Lakapasete katika jina la Yesu Kristo. Yakaposete kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, utaenda kuachia Bwana, maana umebeba utukufu na heshima na unaweza. Wewe ndio uliowaita watumishi wako, na kupitia maombi ya siku 21 Bwana, kuna badiliko itaenda kutokea Bwana, kuna upendo itaenda kutokea Bwana, kuna kujishusha itaenda kutokea, na unyenyekevu itaenda kutokea, na maarifa itaenda kutokea. Lakapashete katika nchi ya Tanzania, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaenda tena kuomba ombi la pili. Yakapaosata. Tunaenda kuomba ombi la pili. Inasema omba umoja, omba kwa ajili ya umoja katika mwili wa Kristo na kanisa. Tunaenda kumwambia Bwana kupitia umoja katika mwili wako, katika kanisa la Tanzania na mwili wa Kristo, ikajengeke heshima, ikajengeke hekima, ikajengeke nidhamu ya hali ya juu kupitia mwili wa Kristo, katika umoja, katika mwili wa Kristo. Mungu aende kuachilia umoja kwa ajili ya mwili wa Kristo, katikati ya mwili wa Kristo. Tunaenda kumwomba Bwana ombi la pili ya kwamba Mungu aachilie umoja katika mwili wake, mwili wa Kristo katika kanisa la Tanzania la Kapa Yeseke. Tunaenda kusimamia andiko nanga katika kitabu cha Yohana Mtakatifu. Tunaenda kuomba umoja. Mungu achilie umoja katikati ya mwili wa Kristo. Kumbuka Mungu alifanyika pendo ndani yetu. Kwa hiyo na sisi kama wana maombi katika kanisa letu na maombi ya siku 21, tunaenda kuachia umoja lakabosa talabosete katika mwili wa Kristo. Tunaenda kusimamia andiko nanga ni kutoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu 17 mstari wa 11 na 21. Yohana Mtakatifu 11 mstari wa 11 na 21. Neno la Jehova linasema kwamba wala si mimi wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni. Naam, naja kwako Baba Mtakatifu kwa jina lako ulionipa, walinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Narudia ya kwamba Yohana Mtakatifu 17 mstari wa 11, neno la Mungu linasema ya kwamba wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni. Naam, naja kwako Baba Mtakatifu kwa jina lako ulionipa, walinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Mstari wa 21 anasema wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yangu, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate usadiki ya kwamba wewe ndiwe ulionituma. Tunaenda kumwambia Bwana, tunaenda kuomba umoja katika mwili wa Kristo, katika kanisa la Tanzania. Mwili wa Kristo popote, maombi yetu yanafika popote, yanafika nchi zote, ndani ya nchi na nje ya nchi. Maana sauti yetu Bwana Yesu ndiye aliyeweza kutuchagua sisi kuomba kwamba sisi ndio tupo ulimwenguni, na kama Yesu alipokuwa pamoja na Baba, na sisi tuende kuwa pamoja na Baba. Rakapateteke kanisa la Tanzania, mwili wa Kristo, rikababa, kupitia mwili wa Kristo kanisa la Tanzania liweze kuwa na umoja, liweze kuwa na ushirika mmoja, liweze kuwa na upendo. Kwa jina la Yesu Kristo tunaachilia nguvu ya uwezo ikapite kama Kristo ulipokuwa pamoja na Mungu umoja.
Nasi kama mwili wa Kristo leo Bwana, ambaye Bwana tupo rikabasende kupitia maombi ya siku 21, achilia mwili wako, achilia umoja wako, achilia umoja wako, ili na sisi Bwana tuweze kupatana kama mwili wa Kristo, iwe kanisa la Tanzania, iwe nje ya kanisa la Tanzania. Tunaachilia nguvu yako ikapenye, ili Mungu upendo ikazidi kuendelea kudhihirika ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Tunaachilia umoja, tunaachilia umoja kama ulivyosema wewe uko ndani yetu na sisi ndani, wewe uko ndani ya Baba na sisi ndani yako Bwana. Kama mwili wa Kristo tuko ndani yako Bwana. Tunaomba tena upendo, tunaomba upendo, tunaomba upendo. Rikapatese rikabosheteke rikabosaka. Tunaomba Bwana, achilia umoja ndani ya mwili wa Kristo, achilia umoja, achilia umoja, achilia umoja. Ninaachilia umoja, achilia umoja, achilia umoja katika mwili wa Kristo. Rikapapasete nje ya nchi na Tanzania nzima, kona zote, iwe kuna kanisa, iwe kuna kanisa la Tanzania, mwili wa Kristo, uwe Bwana achilia, maana mwili wa Kristo ikiwa kuna upendo, kila kitu kinawezekana Bwana, kila kitu kinasonga mbele. Tunaenda Bwana, tunasema wewe ni Ebeneza, tunasema wewe atosha, tunasema wewe unaweza. Na sisi Bwana tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia mangamo ya kwamba Bwana utaenda kuachilia umoja katikati ya mwili wa Kristo. Achilia, achilia, achilia kwa jina la Yesu Kristo. Inaachilia, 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 inaachilia umoja, inaachilia umoja. Kama kuna kitu chochote ambacho kilikuwa kimetuondoa katika umoja, tunaenda kusambaratisha kwa jina la Yesu Kristo, ili umoja uweze kuingia, ili umoja uweze kuingia kama ulipokuwa na umoja na mwanao Yesu Kristo. Nasi tunaomba rikapasete, achilia, achilia umoja katika mwili wa Kristo, achilia Mungu rikabosete riboshatakababo ribosaka rimashandaraboseke, achilia umoja, achilia umoja Yesu, achilia umoja, achilia, naenda kuachilia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, naenda kuachilia kwa jina la Yesu Kristo, naachilia umoja, naachilia umoja, naachilia umoja katika mwili wa Kristo, naachilia umoja kama neno linaposema kwamba huko ndani yetu nara kapatese, nasi tunaenda kuachilia umoja kwa kila mwili wa Kristo popote ilivyo. Tunaachilia umoja, uwe Tanzania, uwe popote ulipo Mungu, tunaachilia upendo, upendo kudhiri, upendo rikapapasete, ile umoja rakabosete ribo shandarababaseke, achilia umoja, achilia umoja, achilia umoja Bwana, achilia umoja katikati ya mwili wa Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumwambia Mungu, endelea kumwambia Mungu, achilia umoja, achilia umoja katika mwili wake, achilia umoja katika mwili wake. Rikabo sanda, rikabo shaka, rima sakaraboshete, rikabo shandarabaseke, rabo shandarababaseke, kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Mungu asante.
Tunaenda kuomba ombi namba 3 ambalo ni ombi kuhusiana na kanisa la CRC. Ombi namba 3 kuhusiana na ombi la kanisa. Tunaenda kuomba kwa ajili ya kanisa la CRC. Neno nanga ambalo tutasimamia katika ombi hili ni kutoka katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 1 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, nanyi mkawa wafuasi wetu na wa Bwana, mkiisha kulipokea neno katika dhiki nyingi pamoja na furaha ya Roho Mtakatifu. Tarudia, Wathesalonike wa kwanza 1:6. Nanyi mkawa wafuasi wetu na wa Bwana, mkiisha kulipokea neno katika dhiki nyingi pamoja na furaha ya Roho Mtakatifu. Utaenda kumwambia Baba katika jina la Yesu, yafanye mataifa yale utakayotufungulia milango kama CRC yaweze kupokea injili yetu kwa furaha na kwa damu ya Yesu. Utaenda mbele za Bwana, utaomba kwa ajili ya yale mataifa. Kumbuka kwamba CRC ni huduma ambayo inaenda kufikia mataifa mbalimbali. Kwa hiyo tutaenda mbele za Bwana kama ambavyo hata kitabu cha Wathesalonike jinsi ambavyo Paulo anasema, nanyi mkao wafuasi wetu alafu wafuasi wa Bwana, mkiisha kulipokea neno katika dhiki nyingi pamoja na furaha. Kwa hiyo mwambie Mungu yafanye yale mataifa ambayo utatufungulia milango kama CRC yaweze kupokea ile injili tutakayoipeleka kwa furaha, na kwa damu ya Yesu Kristo tutaenda kuvunja kama kuna vizuizi vyovyote vinavyozuilia ile kusudi la Mungu kuelekea kanisa la CRC. Katika Katika nchi hii na katika nchi zinazokuja au tutakazozifikia, kama kuna kizuizi chochote cha kuzuia lile kusudi kikavunjike na kuharibiwa, lakini tuombe ya kwamba Mungu akatufungulie milango, ile milango yote ambayo itafunguliwa kufikia mataifa na wale watu tutakaowafikia kama CRC, basi wakaweze kuipokea ile injili kwa furaha na kuweza kuota mizizi katika huduma ya CRC. Bwana Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neema yako Mfalme na maono haya ya CRC ambayo Jehova yanatoka katika kiti chako cha enzi. Asante kwa sababu ni wewe ambaye Mungu ulikusudia na ikawa CRC Mfalme kufika hapa imefika. Asante Bwana kwa ajili ya mtumishi wako ambaye Mungu hauna baba yangu aliamua kulipa gharama. Mungu hauna baba yangu Mfalme mtakatifu kwa ajili ya huduma hii Mfalme. Mungu hauna baba yangu akajitoa Baba mtakatifu akakubali ule wito ambao ulimuitia Mfalme wa mbingu na nchi. Tunarudisha sifa na utukufu na heshima kwa maana wewe ni Mungu mtakatifu, wala hakuna mwingine kama wewe. Baba, ulipomuita mtumishi wako Pastor Jesse, ulisema naye ya kwamba mtakatifu, huduma hii itafikia mataifa. Bwana, ulisema ya kwamba kupitia huduma hii mataifa watakujua wewe. Wengi waliofungwa Bwana watafunguliwa katika vifungo mbalimbali. Mungu, wenye dhambi watapokea masamaha. Ulisema ya kwamba masamaha yatakuwa mengi. Nami Bwana nakuja mbele zako sawa sawa na kile ambacho ulisema na mtumishi wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mungu hauna baba yangu nakuomba ukasababishe Bwana zile nchi ambazo utafungua milango kama CRC kufika Bwana kupitia njia mbalimbali, yamkini kwa njia Mfalme mtakatifu ya mtandao au ni kwa njia ya physically Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Inaomba malango ya nchi hizo kufunguka, inaomba malango ya nchi hizo kufunguka katika jina la Yesu na kupokea injili, injili ya kweli, injili ya Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo, ambayo itasababisha wazaliwe watu wenye kukupenda wewe Mungu kikweli, na ambao Bwana wataendeleza maono haya na kufikisha pale ambapo Bwana umekusudia yafike kwa ajili ya utukufu wa jina lako na kwa ajili ya kuendeleza ufalme wako katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, usiache kuomba. Maono ya CRC ni Mungu alianzisha maono ya CRC kwa lengo la kufikia watu wengi, kwa lengo la kufikia mataifa. Kwa hiyo mwambie Bwana, mwambie Mungu ile milango ya nchi ambayo atafungua basi wakapokee ile injili kwa furaha, na hiyo injili ikasababishe wao kuota mizizi katika Mungu na waweze kuendeleza maono haya kuwafikia wengine. Baba, katika jina la Yesu tuendelea kuja mbele zako Bwana, katika jina la Yesu tunaomba Bwana ukafanye yale mataifa ambayo Bwana unatufungulia milango kama CRC ili yaweze kupokea ile injili kwa furaha na kwa damu ya Yesu Kristo. Kila kizuizi au vizuizi vya aina yoyote ambavyo vinainuka tunaviondoa, tunaving'oa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo tunaamuru malango kufunguka kwa ajili ya CRC na kwa wale watu katika mataifa na nchi mbalimbali kuweza kupokea injili ya Yesu Kristo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rama shekata yana rama yekata yana rama korobo sheka yekata rama sekerebo shakarama. Tunaomba Bwana yafanye yale mataifa Bwana kufungua milango kwa CRC na kupokea injili ya Yesu Kristo kwa furaha katika mioyo yao. Mungu wa baba yangu wakakae wakatiwe mizizi katika kukaa na kutembea na Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Acha injili wafikie mataifa, acha injili wafikie mataifa kwa jina la Yesu Kristo kupitia CRC Bwana, acha mataifa yakafikiwe na injili. Rama sheketerebo, inua watu Bwana ambao watasimama na maono haya CRC kufikia mataifa Bwana. Inua watu Bwana watakaosimama na mtumishi wako ili maono haya yakafikie mataifa kwa jina la Yesu Kristo. Na atakapowafikia mataifa Bwana, acha mataifa wakapokee injili ya Yesu Kristo kwa furaha katika mioyo yao na kuwa tayari kuendeleza maono haya kuwafikia wengine wengi kwa ajili ya injili ya Yesu Kristo katika jina la Yesu. Haya sio maono ya mwanadamu, ni maono ambayo ulianzisha wewe Bwana. Hivyo nakuomba Jehova katika jina la Yesu, yakasambaze injili yako, yakapeleke injili yako kwa mataifa Bwana. Acha ufalme wako ukajengwe kupitia maono haya CRC katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Acha ikainue kizazi ambacho Bwana kitapeleka injili yako Bwana, kitakuwa tayari kupokea maono haya, kumpokea mtumishi wako Bwana, na kusimama na maono haya na kuyafikisha katika mataifa mbalimbali katika jina la Yesu. Rama sheke terebo yeka rama sheka rama yeka rama saka, maana ni wewe ulisema Bwana mtakatifu Rebo shataramaseke ya kwamba wataendaje wasipopelekwa na watapelekwaje Mungu wangu na Baba yangu pasipokuwa na mhubiri. Ramaseke rebo shaka, inaomba ukainue watu ambao Bwana watasimama Karama rebo shakarama, kama jinsi ambavyo Bwana rama seke rebo shanda ile kanisa la Wathesalonike e Bwana walivyompokea Paulo kama mtumishi wako na wakakupokea wewe e Bwana, ili watu wanataka kumpokea Pastor Jesse kama mtumishi wako e Bwana, na Mungu ambao watakupokea wewe, na Mungu wa yangu mfalme, watakapolipokea lile neno la kweli, Mungu wakajawe na furaha katika Roho Mtakatifu na kawe tayari kuendeleza Mungu kile ambacho Bwana umekipanda ndani ya maisha yao na mioyo yao kwa watu wengine e Bwana. Inua watu watakaosimama na maono haya, inua watu watakaopeleka injili yako kwa mataifa e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rama sheka rama zeke yeka rama sanda rama seke rima saka rama maseke rama yanda rama seke. Watu watakaotoka CRC e Bwana kwenda katika nchi mbalimbali, watakaoenda Amerika, watakaoenda Uarabuni, watakaoenda Asia na mabara yote ya dunia hii kwa ajili ya kupeleka injili yako e Bwana, ili watu watakaosikia wakapokee kwa furaha wakijawa na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, kizuizi cha aina yoyote katika ulimwengu wa roho kinachozuia maono haya kuendelea, kinachozuia ile kusudi lako kuelekea maono haya kufikia mataifa, tunaviangusha hivyo viambaza, hivyo vizuizi, chochote kinachosimama kinyume na kusudi lako tunakingoa, tunakiharibu, tunakiseta kuzimu kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kila malango ambayo yalikuwa yamefungwa na adui tunayafungua sasa katika ulimwengu wa roho. Tunapenyeza uweza wako na nguvu zako vikaangushe kila vizingiti, kila vizuizi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunapenyesha injili yako e Bwana kupitia madhabahu ya CRC katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, ikasababishe watu kupokea kwa furaha neno lako e Bwana. Rebo shakarama yekatayana ramaseke. Baba, tunakutukuza maana wewe unastahili Jehova, hakuna Mungu aliye kama wewe. Peke yako unaweza, peke yako unatosha, peke yako unastahili katika jina la Yesu. Rama shekerebo yana rama sekerebo shaka yekata rama sekerebo rama sana rama seke yekanda rama seke rama saka rama sana rama seke kwa jina la Yesu. Rama saka. Tunaenda kuingia ombi lingine, tunaenda kuomba ombi lingine, na ombi hili tunaenda kumwambia Mungu katika jina la Yesu, tunaenda kumwambia Mungu awaimarishe na kuwapanda wageni na waongofu wapya madhabahuni, katika madhabahu ya CRC, ili watie mizizi chini na kuzaa matunda juu yake katika jina la Yesu. Tunaenda kuomba kwa ajili ya Mungu aendelee kuwaimarisha wale wageni na waongofu wapya katika madhabahu ya CRC ili waweze kutia mizizi na kuweza kuzaa matunda. Tutasimamia neno la Yeremia 20, Yeremia 30 ule mstari wa 20a. Biblia inasema, na watoto wao watakuwa kama zamani na kusanyiko lao litathibitika mbele zangu. Hebu nenda kamwambie Baba, tunaomba kusanyiko la CRC likathibitike mbele zako. Wale ambao ni waumini wapya au waongofu wapya na wale wote ambao ni wageni, Mungu akawasababishe waweze kuzaa matunda na kutia mizizi katika kanisa la CRC katika jina la Yesu. Baba, tunakuja mbele zako. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ulisema katika Yeremia 30:21a ya kwamba watoto wao nao watakuwa kama zamani na kusanyiko lao litathibitika mbele zako. Baba, tunakuja mbele zako katika jina la Yesu, tukiomba kwa ajili ya watoto wa CRC, tukiomba kwa ajili ya wana wa CRC. Asante Jehova kwa wale ambao umewapanda CRC. Asante kwa wale ambao tayari wako katika kanisa la CRC. Asante kwa ajili ya watoto wa CRC. E Bwana, tunawaleta mbele zako Jehova katika jina la Yesu Kristo. Rama sekerebo shakarama, umesema watoto wao watakuwa kama zamani na kusanyiko lao litathibitika mbele zako. Baba, katika jina la Yesu, thibitisha kusanyiko la CRC mbele zako. Thibitisha Bwana, thibitisha kusanyiko hili katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ukawakusanye watoto wote wa CRC popote waliko, e Bwana, ukathibitishe kusanyiko hili katika jina la Yesu, maana hii kazi yako, ni wewe ambaye umeanzisha kanisa hili katika jina la Yesu. Thibitisha e Bwana, thibitisha kusanyiko lako, thibitisha kwa ishara ya miujiza, thibitisha kusanyiko lako Jehova kwa matendo yako makuu, thibitisha Mungu kusanyiko lako kwa kutenda miujiza katika maisha ya watoto wako, kwa kukutana na haja za mioyo yao, kwa kuwa suluhisho katika maisha yao. Baba, thibitisha, thibitisha kusanyiko lako, thibitisha kusanyiko lako katika jina la Yesu. Tunaomba e Yesu ukawaimarishe na kuwapanda wale wageni na waongofu wapya wote e Bwana katika madhabahu ya CRC, uwatie Mizizi, e Bwana, waweze kuzaa matunda katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana ukawaimarishe, tunaomba Bwana ukawatie nguvu, tunaomba Bwana ukaendelee kuwapanda wale wageni wote na wale waongofu wapya katika madhabahu ya CRC, ili waweze kutia mizizi chini na kuzaa matunda juu yake katika jina la Yesu. Tunajua ya kwamba wewe unaweza. Ulisema Bwana ya kwamba kusanyiko litathibitika. Mungu, katika kuthibitika ni pamoja na kuzaa matunda, e Bwana. Sababisha Jehova matunda kuonekana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rama shekerebo yekatara maseke rebo shanda maseke yekarama sandarama. Neno lako linasema wewe ndiwe mzabibu wa kweli na baba yako ndiwe mkulima, na ulisema kila tawi linalokaa ndani yako Baba Mtakatifu litazaa, na lile lisilokaa ndani yako Baba litazaa. Tunakuja mbele zako Jehova, sababisha Bwana washirika wa kanisa la CRC wakapandwe katika madhabahu yako, wakapandwe katika madhabahu yako katika jina la Yesu. Wakapandwe Bwana, wakatie mizizi, wakazae matunda, na matunda hayo yakaonekane e Bwana katika kanisa lako Jehova, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rama sekerebo rama shana rama, wakapandwe e Jehova katika madhabahu ya CRC, wakapandwe, wakapandwe, wakapandwe Jehova katika jina la Yesu. Wawe tayari Jehova kujidhabihu kwa ajili ya madhabahu yako, kujidhabihu kwa ajili ya watumishi wako. Rama shekatarama yekatarama sekerebo, wawe tayari Jehova kujidhabihu kwa ajili ya kazi yako katika jina la Yesu. Rama saka, panda utii ndani yao katika jina la Yesu, panda utii ndani yao Rama seke, na kujidhabihu kwa ajili ya kazi yako Jehova. Rama sekerebo yekatarama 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 rama sekerebo yekatarama sheke yekarama sekerebo yekarama saka yekorobo yekarama seke, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba ukawapande katika madhabahu yako katika jina la Yesu, wakazae matunda na matunda yakapate kukaa kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Jehova, asante Mfalme, asante Bwana, maana wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Ninalibariki jina lako, ninakutukuza Mfalme wa falme, hakuna mwingine aliye kama wewe. Pokea sifa, pokea heshima na adhama, maana peke yako unastahili. Ni nani wa kulinganishwa na wewe? Ni nani wa kufananishwa na wewe? Onekana e Bwana, jidhihirishe Mfalme katika jina la Yesu. Nenda sasa mbele za Bwana tunapoomba ombi hili lingine. Omba Mungu akutane na matarajio ya wana CRC na wageni na wale wote ambao wanaokoka kwa upya. Omba Mungu akakutane na matarajio yao, akutane na matarajio yao na mahitaji yao, wale wote ambao ni wageni, ambao wanaokoka na ambao ni wana CRC, ili kila watakapokanyaga katika madhabahu hii ya CRC, Mungu awahudumie kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako e Bwana, tunajua kwamba hakuna jambo usiloliweza, na ndio maana tunasimama katika nafasi zetu kama wafalme na makuhani tukiomba mbele zako e Jehova katika jina la Yesu, kwa ajili ya madhabahu yako ya CRC Baba, kwa ajili ya wale wageni na wale wote ambao ni waongofu wapya na wale wote Jehova ambao Mungu ni wana CRC, ninakusihi e Bwana ukakutane na matarajio yao, ukakutane na matarajio yao, kila haja za mioyo yao Jehova ambazo ziko sawa sawa na kusudi lako Baba zikatimizwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Watakapokuwa wakikanyaga katika madhabahu hii e Bwana, wewe ukakutane na mahitaji yao na matarajio yao e Bwana. Acha wakutane na wewe, acha matarajio yao Bwana yakawe fulfilled katika jina la Yesu Kristo, ili waweze kudumu Mungu hauna yangu wa kutumikia wewe katika kanisa la CRC katika jina la Yesu. Kutana Bwana na matarajio yao, kutana na mahitaji yao, fanyika kuwa suluhisho katika maisha yao, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa. Ulisema katika Zaburi ile sura ya 9 na mstari wa 18 ya kwamba kwa maana mhitaji hatasahauliwa daima na matumaini ya wanyonge hayatapotea. Baba, nakusihi katika jina la Yesu usiyasahau mahitaji ya mhitaji yote ambaye anakuja katika kanisa la CRC. Baba, hata matumaini yao Jehova ulisema hayatapotea milele. Matumaini yao te Mungu, matumaini yao wanapokuja katika madhabahu hii yasipotee milele, yasipotee milele, yasipotee milele katika jina la Yesu. Baba, asante, maana wewe ni mwaminifu, hakuna Mungu aliye kama wewe katika jina la Yesu. Pokea sifa, pokea heshima na adhama, kwa maana peke yako unastahili katika jina la Yesu. Na tena kuomba tena kumalizia ombi hili, ni ombi binafsi, hili ni ombi lingine namba 4 ambayo tutaenda kuingia katika maombi binafsi. Na katika maombi binafsi tunalo ombi moja ambayo tutaenda kuombea leo, ambalo tutasimamia neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mika ile sura ya 5 na ule mstari wa 12.
Mika sura ya 5 mstari wa 12. Kumbuka haya ni maombi binafsi. Katika ombi hili unaenda kuomba kwa ajili ya mahitaji yako binafsi. Mika 5:12 anasema, nami nitakatilia mbali uchawi usiwe mkononi mwako, wala hutakuwa tena na watu wenye kutabana. Nami nitakatilia mbali uchawi usiwe mkononi mwako, wala hutakuwa tena na watu wenye kutabana. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, achilia damu ya Yesu. Katilia mbali uchawi katika familia yangu, kuangamiza kabisa uganga na waganga katika familia, katika jina la Yesu. Kama kuna uganga au uchawi wowote ambao adui alikuwa amekusudia kwenye maisha yako au katika familia yako, basi achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu ikakatilie mbali huo uchawi, ukakatiliwe mbali huo uganga katikati ya nyumba yako au katika familia yako. Baba, katika jina la Yesu tunasimama na damu ya Yesu tena katika jioni ya leo. Asante kwa mamlaka ambayo Bwana umetupa kupitia damu ya Yesu Kristo. Tunakuja mbele zako Bwana, tukushukuru kwa ajili ya mamlaka uliyotupa kupitia jina la Yesu Kristo. Nasi tunasogea mbele za kiti chako cha enzi. Neno lako linasema usimwache mwanamke mchawi aishi. Na Mungu umesema katika Mika 5 na ule mstari wa 12 ya kwamba utakatilia mbali uchawi usiwe mikononi mwetu, wala hakutakuwa tena na watu wenye kutabana. Ninakuja mbele zako e Bwana kwa damu na kwa jina la Yesu Kristo, nikiomba Bwana ukakatilie mbali kila uchawi katika familia yangu. Angamiza kabisa uganga na waganga wote ambao wanafuatilia familia yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama kuna uchawi wa aina yote au uganga wa aina yote ambao yamkini adui amepata nafasi kupitia uchawi huo na uganga huo, au kuna watu ambao wanajihusisha na mambo ya uchawi na uganga katika familia au katika kuangamiza familia, katika familia yangu, kwenye familia ya wana CRC, inasimama na hiyo damu ya Yesu nikikatilia mbali kwa jina la Yesu, nikatilia mbali, nikatilia mbali, nikatilia mbali uchawi wote, uganga wote kwa jina la Yesu. Inakatilia mbali uchawi, inakatilia mbali uganga katika familia yangu, kwa mume wangu, kwa watoto wangu, kwa kanisa lako la CRC, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kama kuna uchawi wote ambao ulikuwa umekusudiwa kuharibu kusudi la Mungu katika kanisa hili au katika familia yangu au kwa mtumishi wako au kwa watoto wangu au kwa watoto wangu wa kiroho, inavunja, inasambaratisha hiyo hali ya uchawi, hiyo roho ya uchawi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu inaachilia damu ya Yesu ikakatekate, ikasambaratishe, ikaharibu hizo kazi za uchawi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inakata hizo network za kichawi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Inaachilia giza na utelezi katika hizo network katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu inang'oa na kuharibu kila mikakati na mipango yote ambayo imepangwa katika ulimwengu wa roho ili kuangamiza kusudi la Mungu katika familia yangu, katika kwa mume wangu, kwa watoto wangu, kwa kanisa la CRC na waumini wote wa kanisa la CRC, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Inatangaza kuangamizwa, inatangaza maangamizi, inatangaza maangamizi, inatangaza maangamizi kwa kila mchawi anayeinuka kinyume na kusudi lako kuelekea familia yangu, kuelekea kusudi la kanisa hili, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu ukashuke na kusambaratisha kazi zao na kusambaratisha network zao na yote kinachosimama kujiinua kwa namna yote katika jina la Yesu Kristo. Rama sheketerebo yetakayana ramaseke yekaramaseke. Pokea sifa, pokea heshima Mungu uwezaye yote, pokea heshima mfalme wa wafalme, maana hakuna aliye kama wewe. Asante kwa ajili ya moto wa Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya damu inayotupa kushinda, damu ya Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya jina la Yesu inayotupa mamlaka yote duniani na mbinguni. Asante Bwana, wewe ni mwaminifu, hakuna Mungu kama wewe. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, maana ameachilia huo moto unateketeza sasa hivi, unaharibu zile kazi za adui, unaharibu zile roho za kichawi. Asante Jehova, wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa, pokea heshima, pokea adhama, kwa maana unastahili peke yako, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Basi leo tunaenda kuomba kwa ajili ya nchi ya Niger, alafu tutakwenda kuomba kwa ajili ya nchi ya Oman. Tutakwenda kuomba kwa ajili ya nchi ya Niger, alafu tutakwenda kuomba kwa ajili ya nchi ya Oman. Nchi ya Niger ina jumla ya wa Niger wako kama milioni 22.4, milioni 24 na laki 4, na Katika hao milioni 22 na laki nne, Wakristo ni 67,000 kama na 200 hivi, ambayo ni 0.3 ya Wakristo wote, ya watu wote wa Niger. Na unajua nchi ya Niger ni moja ya nchi zile za Afrika. Nchi ya Niger ina jumla ya watu milioni 22 laki nne na zaidi kidogo, lakini ambao ni Wakristo ni Wakristo 67,000. Kwa hiyo inamaanisha kuna mahali fulani wamejikusanya na ni wachache sana. Lakini pia tutaenda kuomba kwa ajili ya nchi ya Oman. Nchi ya Oman haina, sio kubwa, lakini pia haina waumini wengi, amini watu wengi. Ina watu kama milioni 4.8 na Wakristo ni kama 312,000 kati ya milioni 4 na laki milioni 4 na laki nane. Kwa hiyo tutaenda kuomba kwa ajili ya nchi hizi mbili, maana kuanzia leo na kuendelea tutakuwa naomba nchi mbili mbili mpaka tuzimalize zote. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwenye kitabu kile tulichosoma cha Zaburi ya 67, Zaburi ya 67 ule mstari wa mwisho pale, Zaburi ya 67 ndio neno nanga ambalo tunalisimamia. Anasema hivi, Mungu atatubariki sisi, miisho yote ya dunia itamcha yeye. Mungu atabariki haya maombi yetu na miisho yote ya dunia itamcha yeye. Wangapi wanaamini Mungu anaweza kufanya jambo hilo? Na leo tunataka tumalize mapema kwa ajili ya ibada ya kesho, ili uende ujiandae na kesho kwenye ibada kama kawaida. Na nataka kabisa watu wapangwe vizuri, na niombe wachaguliwe watu vizuri, wapangwe vizuri, na niombe Pastor Happiness atusaidie watafute watu ambao wanaweza watachukua zamu ya kesho kwenye ibada. Alafu pia kuna zamu ya kesho jioni wakati wa maombi yanaendelea ya jioni. Bwana asifiwe. Tukiwa siku ya 14 na wakati huo tutakuwa tunaelekea kuanza kuteremka mpaka tarehe ile 26. Nakumbuka 26 tutakuwa na ibada ya anointing service as usual. Ni wakati wa kuwekewa mikono kuhakikisha kwamba unapata neema ya kutembea miezi 6 katika jina la Yesu, kuanzia mwezi huu mpaka mwezi wa 12 na uvuke mpaka uingie Januari, wakati tunapokutana na maombi mengine ya siku 21. Wangapi wanaamini mwaka huu watavuka katika jina la Yesu? Na iwe hivyo katika jina la Yesu. Amen. Amen. Kwa hiyo tutaenda moja kwa moja. Nataka nikusomee pia kwenye kitabu cha Daniel, Daniel mlango wa 6 mstari wa 10. Biblia inatuambia ya kwamba ikawa wakati ambapo Daniel amejua ya kwamba, hata Daniel alipojua kwamba yale maandiko yamekwisha kuitiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu wakakusanyika pamoja, wakamwona Daniel akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake. Daniel alikuwa ameweka nidhamu ya kuomba kila siku kutwa mara tatu. Na Daniel hakuangalia hata wakati ambapo amepata taarifa kwamba wanaenda kumfunga, yeye hakuacha nidhamu yake ya kuomba. Na sisi tumekuwa tukiomba usiku, tumekuwa tukiomba mchana, na tunaomba na jioni. Hiyo maana yake ni mara tatu. Na tunaendelea hivi, haijalishi ni nini kinaendelea, lakini sisi tunachojua ushindi uko upande wetu katika jina la Yesu. Wangapi wanaamini ushindi uko upande wao? Kwa hiyo hata wakati huu hatujui nini kinaendelea, pengine hatujasikia taarifa yoyote kwenye hizo nchi tunazoziombea, lakini nataka nikutie moyo ya kwamba haya maombi ambayo tunayaombea, uwe na uhakika kila ombi tunaloliombea litajibiwa katika jina la Yesu. Amen. Basi nenda mbele za Mungu sasa, nyanyua mikono yako, anza kumwomba Mungu. Shukuru Mungu, kumbuka kuombea ili andiko anasema na misho ya nchi na misho yote ya dunia itamcha yeye. Mwambie Bwana, uliwahi kusema hivi kupitia mtumishi wako mwandishi wa kitabu cha Zaburi, Bwana, fanya na Niger. Kumbuka tunaombea nchi ya Niger na tunaombea nchi ya Oman. Tunaombea nchi ya Niger ambayo ina Wakristo 67 kati ya milioni 22, na tunaombea nchi ya Oman ambayo ina Wakristo 312,000 ndani ya watu milioni 4 au karibia milioni 5. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo, tunakuabudu na kukuheshimu. Kabla ya wewe hakukuwepo na Mungu, na hata baada ya wewe hakuna mwingine kama wewe. Tunakuheshimu kwa sababu kuna namna ambavyo Bwana umetusaidia na umetuleta hapa ambapo tumekuja, imegharimu mkono wako. Kuna watu wengi ambao walitamani kuiona siku hii ya leo, lakini hawakuweza kuiona. Lakini mimi na huyo ambaye Bwana umetupa kuwa ishara na ajabu, Baba, tumeweza kuiona siku ya leo. Kwa hiyo tunanyenyekea mbele zako Baba, tunakutukuza Mungu, tunakusifu, tunakuheshimu Jehova. Hakika Bwana hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni mwanzo na mwisho, wewe ni Alfa na Omega. Tunakuadhimisha Jehova, tunakutukuza Jehova, tunakusifu kwa sababu ya ukuu wako, kwa sababu ya nguvu zako, kwa sababu ya baraka zako. Asante kwa sababu Bwana umehusika na maisha yetu, umehusika Bwana na pumzi yetu, umehusika na afya yetu, umehusika Jehova. Hiyo Bwana, tunanyenyekea mbele ya kiti chako cha enzi kwa damu ya Yesu. Tunasogea mbele zako kwenye madhabahu ile ya dhahabu ambayo umeiweka mbele ya kiti chako cha enzi. Tunanyenyekea mbele zako Bwana, tunakutukuza katika jina la Yesu, tunakusifu Mungu, tunasema asante kwa damu ya Kristo Yesu. Oh Yesu, asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya nguvu zako, asante kwa ajili ya kila kitu ambacho Bwana umefanya kwenye maisha yetu. Tunakushukuru Bwana, tunakutukuza Mfalme, tunakusifu Kristo. O rabakabo seki mama nereko mandorosizi mandorokoshiki makorosinda mandorosekima koria shikikiria korobokosha la koroboseki. Tunakushukuru sana, asante kwa sababu ya muda huu. Unasema asante. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tuliye mfalme, ni wewe tu Jehova, ni wewe Mungu mwenye nguvu. Ulisema tutakuwa mbali na kuonewa na mabaya yatakaribia mioyo yetu. Kwa hiyo Bwana, tunapochukua jukumu hili, tunajua kabisa ya kwamba zile nchi zinatawaliwa na mapepo na manguvu ya giza, lakini Bwana umetupa neema ya kusogea mbele yako. Kwa hiyo tunakushukuru Yesu, tunasema asante, asante kwa sababu Bwana ya uwezo wako, asante kwa ajili ya nguvu zako, asante kwa ajili ya baraka zako. Wewe uliye mtakatifu, wewe uliyeko huko kwamba upo, ni nani anaweza fanana na wewe Bwana? Rakababokoria ramakanderemiki rakababakonsheke ramakanderemi. Yesu, tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante. Oh, tunakuabudu, tunakuheshimu Jehova katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya muda huu na hata wakati huu Bwana tunasogea mbele zako katika jina la Yesu. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako. Roho Mtakatifu hutuatamie, Roho Mtakatifu hutuzingire, Roho Mtakatifu hutuzingire kwa nguvu zako. Raba shaki mabo irianiri masizi roko saka mababa ramashaka. As we continue coming to you, we worship you, Father. We honor your name. We praise you. Father, we thank you because of the goodness and mercies that you have provided to us. We worship you, God. There is none like you. You are so good. You are so gracious. Father, you have brought us all the way up to this far. It has cost us your grace. We return all the glory to you. We worship you, King of glory. Father, we thank you. Thank you so much, Jehovah. Thank you, Father God. Let your hand be upon us as we continue, Father, to humble ourselves before you. Let your hand be upon our life. Take control in the mighty name of Jesus. I destroy all the works of the enemy. I destroy all the works of the enemy. In the mighty name of Jesus.
Ina destroy every arrow of the devil that was directed to these prayer warriors and these intercessors. Father, we destroy them in the mighty name of Jesus as we continue, Father, to venture into the spiritual realm. Father, by the blood of Jesus, by the power of the Holy Ghost, as we venture right now, as we travel, Father, to Oman, as we travel, Father God, to Niger, we commit ourselves, Father God, and we cover ourselves, Father God, by the power of the living God. Because the Bible says, Father, no weapon formed against us shall be able to prosper. No weapon shall prosper that which have been sent to us against us, in the mighty name of Jesus. And so, as we continue coming to you today, Father God, in these days that we set apart, that which you are convicted in our heart, Father, to set apart. Father, in the name of Jesus, we believe, Father God, that this is a high time as we continue to stand, as we proceed, Father, to pray, Father, for these nations, 54 nations, Father, that which have still unreached by the gospel of Jesus Christ. We have seen, Father God, politically, in a population, Father, we have seen a few of this country have been penetrated by the gospel of Jesus Christ. And therefore, God, as we continue coming to you, we remember, Father God, what the psalmist says, that, Father God, the hands, Father of the nations, shall worship you. Oh, I'm paraphrasing Jehovah. I know, Father God, you are very gracious. You are so powerful. That's why I've come and decided to come before you. We know in the mighty name of Jesus, there is none like you. You are the King of Kings. You are the Alpha and Omega. In the mighty name of Jesus. Rama Kababo, Rama Sikizi, Rokobobobo, Rima Kandalibi, Shakabobobo, Rima Sizi, Sigimako, Simakorobo Saka, Rekabobobo Korobo, Rabakashikirianda, Rianiribi, Shakabobobo, Rama Kandaribiki, Shakobobobo, Rama Kandiribi, Shakaraboko, Ribi Shakaraba, Rosikirianda, Rimasaka, Roko Shikiria, Rosaka Bababa. We cover now the Niger unto the blood of Jesus as we visit that Niger. Father, spiritually, we visit Niger, we visit Father God. Oh man, we don't know what is going on in these two countries, but we depend them unto the blood of Jesus. We depend, Father God, unto the blood of Jesus. We confess their sins, oh God, transgression, and also, Father God, their iniquities. In the mighty name of Jesus, cover them by the blood of Jesus. Purify them, oh God. Wash them in the name of Jesus. Continue to purify them. Anything that, Father God, they have done contrary to your will, I pray in the mighty name of Jesus that your hand will be upon Father God. In the mighty name of Jesus, let your hand, Jehovah, let your hand be upon Father God, that particular country. Let your hand be upon Father Niger and also Father God, our man, in the name of Jesus. Continue to deepen these two countries unto the blood of Jesus. Wash them, Jehovah. Purify them, Father, sanctify them in the mighty name of Jesus. Everything that they did contrary to your will, Father, continue to have mercy on them. I know, Jehovah, that the Bible says, whatever we agree to pray shall be granted. The Bible says also that, Father, whatever will lose here will also be loose in heaven. Whatever, Father, we're going to bind here will also be bound in heaven. We have a confidence today as we continue, Father, to present these two countries. We are praying that there will be living anointing. The anointing of the Holy Ghost will flow to break every yoke that is existing, that has caged these two countries. Kila roho iliyokuwa imefungwa hii nchi ya Niger na nchi ya Oman, tunavunja hizo roho, tunasambaratisha maagano yote yaliyokuwa yamewekwa toka kizazi cha kwanza na kizazi cha pili na kizazi cha tatu na kizazi cha nne cha wale wote waliokuchukia katika jina la Yesu. Kwa hiyo Bwana, tunaomba katika jina la Yesu, Mungu wa rehema, wewe ambaye Baba unaweza, wewe ambaye Baba unatawala, tunaomba Mungu Katika jina la Yesu tunaomba Jehova, wewe ni Mungu mwenye nguvu, hakuna mwingine kama wewe. Kwa hiyo kwa mamlaka uliotupa tunakwenda kinyume katika jina la Yesu na wakuu wote wa giza na nguvu zote za giza na kila falme na mamlaka ya shetani, na kama kuna maagano ya aina yoyote kama nilivyosema, yale yote ambayo Baba yamewekwa toka kizazi cha kwanza mpaka kizazi cha pili mpaka cha tatu na mpaka cha nne, tunabatilisha hayo maagano kwa damu ya Yesu. Iwe ni kule Niger, iwe ni kule Oman, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Tunafuta hayo maagano, maagano yoyote kule Oman, maagano yoyote kule Niger, tunayafuta kwa damu ya Yesu. Kila maagano ambayo amefunga hizo nchi tunayabatilisha leo kwa mamlaka uliotupa, kwa mamlaka jina la Yesu. Orabashaka masezi mako mandorokoseke sio Luka 10:19. Baba, in the book of Luke chapter 10 verse 19, the Bible says you have given us, you have entrusted us with authority to stamp on the snakes and the guests and no weapon from the against shall be able to prosper on us. Makase kiria, roko sheki mama, roko seki mama, raka baba, raka baba. Oh, nothing whatsoever reason shall be able to harm us. And nothing it will harm us. In the mighty name of Jesus. I know, Satan, you have dominated these two countries for so long time, and you don't want, you are trying to resist. But today, because I'm set apart together with this group, as we continue to pray for these two countries, you are not allowed to continue existing in those two countries by the blood of Jesus. Because the Bible says in the book of Matthew chapter 24 verse 14, the gospel of Jesus shall spread all over. So you are not going to resist it. The Bible also says in the book of Psalms 24, verse 1, the Bible promises actually the world, this world, and everything therein, it belongs to God. Even Niger belongs to God. Even Oman belongs to God. Niger belongs to God. Niger is for God. And also Oman is for God. You are not allowed. You are not allowed to continue dominating in these two countries in the name of Jesus. And therefore, I'm standing right now. I go against now, but by going against every principality and powers of Satan. All the world who run this present darkness that has dominated Niger and Oman. I destroy you in the name of Jesus. Every spirit of wickedness, the world ruler in this present darkness, every spirit that is dominating in Niger, that is dominating in Oman, I command to lose. Come out from those two countries in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Toka hapo, achia hiyo nchi ya Niger, achia hiyo Oman, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Achia Oman, achia Niger, achia Oman, kwa jina la Yesu. Achia, achia kwa jina la Yesu. Huna mamlaka ya kuendelea kutawala Niger, huna mamlaka ya kuendelea kutawala Oman, kwa jina la Yesu. Na sasa Bwana, yale mapepo ya dini, yale mapepo ya mizimu, yale mangovu ya giza, na kila roho za kutokuamini, zile roho za mashaka, zile roho za kidini, na kila aina ya umwagaji damu, damu zile za ndege, damu za watu, damu za wanyama, tunazibatilisha zote kwa damu ya Yesu. Tunaangusha kila madhabahu, madhabahu za giza na viti vya enzi vya kishetani zilikuwa zinatawala hapo Niger na hapo Oman, tunaangusha, tunaharibu, tunateketeza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka achia hiyo Niger, toka achia Oman, toka achia kwa jina la Yesu, toka achia Oman, Toka achia Niger, toka kwa jina la Yesu. Inauliza upako, inauliza na nguvu zako. Hey Baba wa mbinguni, ulitufundisha ya kwamba tuombe ufalme wako ushuke, nasi tunaomba ufalme wako ushuke pale Niger, ufalme wako Bwana ushuke hapo Oman, katika jina la Yesu. Tawala hizo nchi we Bwana, tawala hizo nchi kwa damu ya Yesu, kama ambavyo tumeombea zile nchi zote Baba, kuanzia kule Afghanistan mpaka kule Israeli Baba, nchi ambazo bado hazina Ukristo, zina mapokeo tu. Tunaomba hata nchi ya Oman na nchi ya Niger kuanzia sasa Baba zikafunguke kwa jina la Yesu. Hizi nchi mbili zifunguke kuanzia leo. Yale magofu ya giza na ile mitandao iliyokuwa imetawala kiasi kwamba inawafunga watu hawaoni upande ule wa pili, tunawafungua, tunafungua akili zao, tunafungua ufahamu wao, tunafungua maisha yao. Maana ulisema kwenye kitabu kile cha Zaburi ule mlango wa pili, ulisema katika neno lako katika jina la Yesu, ulisema Bwana ya kwamba tuombe mataifa na utatupa kuwa urithi wetu na misho ya dunia Baba kuwa miliki yetu. Baba tunaomba Niger ikarudi kwako Yesu, tunaomba Baba Oman ikarudi kwako, ukaitawale, ufalme wako ushuke pale. Hey Yesu, wewe ambaye ulisema katika neno lako kwenye kitabu cha Yohana ule mlango wa 15 ule mstari wa 16, neno lako linasema sio sisi tuliokuchagua wewe, bali ni wewe uliyetuchagua sisi ili tukazae matunda, na matunda apate kukaa. Baba tunaombea Baba wale wengine ambao ni sio Waisraeli, ambao ni wa Niger na wale ambao ni wa Oman, tunawaleta mikononi mwako Yesu, ukawaite na wao. Maana kwenye kitabu cha Efeso ule mlango wa pili ule mstari wa 8 na 9, neno lako linasema ya kwamba tumeokolewa kwa neema kwa njia hiyo ya imani, ambayo hiyo haitokani na nafsi zetu, ni kipawa cha Mungu, mtu yote asije akajisifu. Kama kuna kitu tunaomba Jehova Mungu mwenye nguvu, shusha Bwana neema yako Baba, ukapate kuokoa tena. Okoa Baba Omani, okoa Baba Mungu, okoa Oman, okoa Baba Niger Baba, ukazilete kwako. Achilia neema yako Baba, neema yako ikawakusanye. Achilia neema yako Baba, ukawaponye kwa damu ya Yesu na kuwaokoa Baba, nafsi zao zikakugeukie wewe, maana ni wewe tu Bwana Mungu mwenye nguvu. Hakuna ambaye anashindikana, ambaye anaweza kulingana na wewe. Wewe una uwezo wa mambo yote. Kwa hiyo tunakusihi katika jina la Yesu, achilia uwepo wako Bwana na uokovu wako na nguvu za uokovu zikateremke Bwana kule Niger na Oman kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, badilisha hizi nchi mbili zikujue wewe, zisikie Injili katika jina la Yesu, ukawaokoe Bwana, okoa wanasiasa wao, okoa viongozi wao wa kitamaduni na wa kidini Baba, waokoe. Jidhihirishe Bwana Yesu, jifunue kwa ndoto, hata kwa maono, hata kwa sauti, jifunue kwenye maisha yao. Tunachotamani hizi nchi zikujue wewe kama Bwana na Mwokozi, kwa damu ya Kristo Yesu, kwa jina la Yesu. Nasi tutasikia shuhuda Baba kwa hizi nchi zote tulizoziombea. Tunaamini kuna maelfu na malaki na mamilioni ambao watakugeukia wewe, nao Baba watafika mbinguni kwa damu ya Yesu. Nasi tutasikia shuhuda tukiwa hapa duniani, tutasikia jinsi ambavyo unawatembelea Baba, na sisi tunaamini ukawainua watumishi wako wengi hata hapa katikati yetu, wainua waende kwenye hizi nchi tunazoziombea. Fungua malango yako Baba, hata kwa njia ya social media. Baba, tunao marafiki zetu kutoka kule Asia na sehemu zingine. Tunachoomba e Bwana, kwa damu ya Yesu, huko nako Bwana Baba ukatupatie malango yaliyo wazi, acha watu wakasikie Injili, hata kama sio kwa physical, lakini let them Father hear your gospel wherever they are. Allow them Father to understand that this is their high time Father to accept you as your Savior. In the mighty name of Jesus, let them Father God accept them Father by your faith, by their faith, accept you Jehovah, so that Father you may wash them, you may sanctify them, you may justify them, you may purify them. In the mighty name of Jesus, continue to have upon their life Have upon those nations, Oman and Niger. Continue to transform them in the mighty name of Jesus. Take control, Jehovah. Continue to remember them. Father, secure their destiny in the mighty name of Jesus. Continue to open doors of the gospel so that each and every individual they will be able, Father, to hear your gospel in the mighty name of Jesus. Send your angel, Baba, tuma malaika, malaika wako na jeshi la malaika wakateremke Baba kwenye hiyo nchi ya Niger, wakateremke kule Oman, ili kuanzia leo Baba wakapaa kutawala, ili yale magovu ya giza yasipate tena nafasi, ili Baba Mungu wa mbinguni ndani ya mioyo yao waanze kukutafuta na wewe ujifunue kwenye maisha yao. Baba asante, maana wewe ni mwaminifu. Pokea Baba sifa na shukrani. Endelea kumshukuru Mungu sasa, na wale walioko kule nyuma na walioko nje, tuanze kuendelea kuingia ndani wakati tunaelekea pia kumaliza. Baba tunakushukuru Jehova, tunasema asante, asante kwa sababu ya matendo yako. Mungu ni kweli, wewe umekuwa pamoja nasi, mkono wako Baba hujatuacha. Oh, mando masizi, mando korianda, sikiriando, mando kosi, mamoriando, siriando rokosi, rako shemamo, sama rikosizi mako, rikandeli masiki, shanda moho, rikabako kushiria, rosiki mamamo, sanda siriando kobo, sikiria korobo shiki, karoko sindiria, shanda ribe siki mama, rima sikiriando. Baba tunakushukuru, asante kwa sababu Bwana wewe unastahili. Asante kwa maana wewe umesikia maombi yetu, nasi tunaamini wewe Bwana hatuwezi baki kama tulivyokuwa. Pokea sifa na shukrani katika jina la Yesu. Pokea sifa Bwana. Asante kwa sababu ya ukuu wako, asante kwa ajili ya baraka zako katika jina la Yesu. Oh Mungu tunakushukuru maana wewe ni mwaminifu. Sasa chukua sadaka yako wakati huu, wakati tunaelekea kumaliza, chukua sadaka yako, chukua sadaka yako, najua Mungu atakubariki wakati tunapoendelea na kila mmoja usimame popote ulipo. Amen. Kumbuka kesho tunaendelea na ibada, tutaendelea na ibada kama kawaida, tutashiriki mwili na damu ya Yesu kama ambavyo tulikusudia kipindi chote hiki cha maombi ya kufunga. Tulisema kila Jumapili zinazoangukia tutakuwa tunashiriki mwili na damu. Kwa hiyo tutashiriki pia kesho, lakini pia habari njema ni kwamba pia tutafanya maombi kama ambavyo tumefanya, ambavyo tumekuwa tukifanya. Kwa hiyo wale ambao watapangiwa zamu, jitahidi kuweza kujifahamisha, na naamini majina yao utapata vizuri, ili kama kuna maombi ya kuangalia vizuri ya tuweze kuyapanga vizuri. Na kumbuka maombi ambayo tunaomba kwenye ibada ni haya ambayo tumetoka kuyaombea siku hii ya leo. Otherwise, nyanyua mikono yako juu. Wangapi wamefurahia maombi haya? Nasema wangapi wamefurahia maombi haya? Haleluya. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Hayo makofi hayatoshi, ningempigia. Haleluya. Wangapi wamemwona Mungu katika maombi haya? Kumbuka kesho, tukifika kesho tutakuwa tumebakiza wiki moja tu tuweze kuyahitimisha katika jina la Yesu. Kwa hiyo ni kutie moyo, Mungu aendelee kukutia nguvu, Mungu aendelee kukukumbatia. Kumbuka kesho pia wakati tunaombea sadaka utakutaja pia kwa ajili ya ibada ya kesho, na ukiwa nyumbani pia ukumbuke kuiombea ibada ya kesho. Wangapi wananiahidi wataombea ibada ya kesho? Lakini pia wewe kama mwombaji, jitahidi kesho kupata nafasi ya kuja mapema. Saa 2 kamili huo umeshafika hapa, ili tuwe na maombi saa 2 mpaka saa 3. Hakuna kitu kizuri kama muombaji akiwahi nyumbani mwa Mungu. Wangapi wananiahidi kesho saa 2 watakuwa wamefika hapa? Mungu akutie nguvu. Kwa wale wa mama usifanye kisingizio, unaweza uka saa 10, kama unaweza amka ukapika chai na ukaenda kazini, kwa nini usiamke mapema ukaandaa kila kitu ili saa 2 uweze kuwepo hapa katika jina la Yesu. Nasema katika jina la Yesu. Amen. Basi nyanyua mikono yako juu, omba, taja ibada ya kesho, lakini pia ombea na hiyo sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya wema wako na fadhili zako Jehova. Asante kwa sababu Bwana umekuwa pamoja nasi. Kuna namna ambayo tumeuona mkono wako na tumeziona nguvu zako. Kwa hiyo tunakushukuru Bwana kwa namna ile ambayo Bwana umetusaidia mpaka kuweza kuiona siku ya leo. Lakini pia kipekee tunasema asante kwa ajili ya nchi ya Oman, lakini na nchi ya Niger ambayo bado tutaendelea kuiombea mpaka kesho wakati wa ibada. Baba, tunaamini ya kwamba unayo makusudi wakati tunapoendelea kuomba maombi haya, maana ulisema katika neno lako ya kwamba tuungame dhambi zetu sisi kwa sisi na kuombeana ili ukapate kutuponya. Lakini ulisema pia ya kwamba maombi ya mwenye haki yafaa sana kama akiomba kwa bidii. Baba, kwa hiyo tunakuadhimisha, tunakutukuza Baba, tunasema asante. Hata wakati huu Bwana tumekuja na sadaka hizi, Bwana ukazikubali, Baba ukaziridhie, na kama mbegu zetu Bwana, au shukrani au mafungu ya 10, Baba ukapate kuendelea Baba kutuonekania. Kila mmoja aliyoko hapa ukamkumbuke kila pale ambapo ametoa, akabarikiwe. Acha neema yako ya baraka na umande wa mbinguni ukamwagikie, ili Baba akapate rutuba na kila ambacho Bwana kiko mbele yake kikaote kwa jina la Yesu, na kufanikiwa na kuzaa matunda kwa damu ya Yesu. Baba, pia wakati huu tunaomba kwa ajili ya ibada ya kesho, tunaendelea kuifunika na damu ya Yesu. Tunaomba Mungu ukaendelee kuiheshimisha hiyo ibada Bwana, ukajidhihirisha kwa nguvu zako, ukatende mambo ambayo mwanadamu asingeweza kuyatenda. Kama kuna kitu tunaomba hata ni pamoja na shuhuda, zikatokea shuhuda moto moto, shuhuda kubwa, shuhuda ambazo Mungu wa mbinguni kila mtu hatajua ya kwamba haya ambayo tunayaomba Baba ameendelea kujibiwa. Pokea sifa na shukrani. Na pia Bwana, siku ya kesho Bwana, pale mwishoni tutakapokuwa tunaomba kwa ajili ya mahitaji yetu, Baba tunaomba Mfalme, kila mmoja kila ambalo tutaendelea kuliombea Baba, katika jina la Yesu likapate kibali mbele zako Baba. Tunakushukuru maana umestahili, katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi nyanyua mikono yako nikubariki. Kwa mamlaka niliyopewa, ninatangaza ya kwamba baraka za kimungu ambazo zina baraka ya Bwana itokayo katika moyo wa Mungu ikakushukie na wewe katika jina la Yesu. Kama mtumishi, kwa mamlaka niliyopewa na mamlaka niliyopewa na Mungu na mamlaka niliyopewa na kanisa, ninasimama katika ofisi yangu, ofisi hii nikiachilia baraka juu yako katika jina la Yesu. Kuanzia saa hii hautaitwa mlaaniwa, bali kama ambavyo Mungu alionekana kwa Daniel akaonekane kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Wale simba ambao walitamani kumuuma au maadui wa Daniel walitamani Daniel aumwe na wale simba, ninatangaza kwamba kila kitu kibaya kilichokuwa kimeelekezwa kwenye maisha yako hakitakudhuru wewe katika jina la Yesu. Kitakuacha salama katika jina la Yesu. Kitakuacha salama katika jina la Yesu. Kila baya ambalo lilikuwa limeagizwa kwenye maisha yako halitakupata wewe katika jina la Yesu. Wote wanaoitafuta nafsi yako kwa namna yoyote ile, ninatangaza ya kwamba kama wanatumia uchawi au uganga, maandiko yanatuambia usimwache mchawi kuishi. Inatangaza mauti juu yao katika jina la Yesu. Wachawi wote wakasambaratike katika jina la Yesu. Baba, ninaomba neema na nguvu na ulinzi ukaambatane na watoto wako popote watakapokuwa kuanzia leo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Amen. Basi sema Zaburi ya 23, nyanyua mikono yako juu. 1, 2, 3. Hakika wema na fadhili zako zote zitanifuata mimi Pastor Jesse Jonathan pamoja na uzao wangu siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Watoto wangu lazima watafanikiwa na mimi lazima nitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mwaka 2020, na hilo litakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Wangapi wanaamini hilo ni fungu lao? Basi Mungu akubariki sana. Unaleta sadaka yako na unasalimia watu wawili watatu. Kumbuka kesho uje mapema tuendelee kumuita Mungu, na ibada ya kesho itakuwa nzuri.
Katika jina la Yesu. Amen.